Tatizo tu ni ile kwamba wachezaji wetu wengi wanachipukia vizuri, lakini kuishi katika maadili ya mpira na kujitunza kwa ajili ya kufanya hii kazi kwa muda mrefu inakuwa ni tabu. Alipotea baada ya kuwa alishaanza kuaminiwa Simba, akaibukia Polisi Tanzania na hatimaye Dodoma. Kwa hiyo ngoja tuone, huenda mwalimu Makata kamwamini baada ya maandalizi na mazoezi.
Wanakwenda haya, wakati mwalimu Alex Kashasha akitupa tathmini ya goalkeeper Peter Manyika kunako katika dakika hii ya 8 ya mchezo huu. Simba wanajipatia bao moja, goli zuri kabisa mwalimu hili.
Bonge la bao Chacha Maginga. Tulibahatika kufanya interview kabla ya mechi, lakini nikawa nazungumza kwa namna jinsi Simba walivyo. Unauliza tu idadi ya mabao, lakini swali la kwamba wamefungwa ngapi linakuwa gumu. Imepigwa soka la maana kuanzia eneo la katikati, build up ilikuwa nzuri sana, akiwa amehusika Nyoni Mzamiru, lakini baadaye Chama na Luis Konde Boy, baadaye ngoma ikatambaa upande wa mashariki kule, akaipata Larry Bwalya kama kawaida yake, weaving style ilipigwa penetration passes, ground pass na
Ziligonga kama mechi ya El Hilal vile. Goli la pili hilo.
Hii ni kama kwenye PlayStation. Lakini nimalizie tu kwa kusema kwamba mpira katika akili ya kawaida unahitaji kuwa na kitu kinaitwa complex motor skills, yani kiwango cha juu cha matumizi ya viungo vya mwili ukishirikisha ubongo.
Sasa Isimbe kacheze wapi?
Sijui, labda anze upya. Clinical finisher, fox in the box striker, Kopa Shimba Mugalu. Baada ya kuwa mchezo ule ule umerudiwa, Larry Bwalya huyo ni prime playmaker wa Simba kwa leo, akapata mpira pale katikati, Chama aliondoka nao huku, akana kwenda kule, akaona hiyo tabu, akapiga back heel pass, pasi ya kisigino ikarudi Dagno, ikamkuta Larry Bwalya, akaisogeza tena kwa Chama, katanuka akaenda mashariki kule, akatulia kabisa, akaona watu wamejaa kwenye penalty box, akapiga square pass, ground pass, grass cutter. Larry Bwalya, I'm sorry, Kopa Mugalu alichokifanya Shimba amekutana na ule mpira, akaunod, akaubadilisha uelekeo, akapiga kushoto kwake kama ni mini semi post hivi. Taniwe radi, wapenzi wasikilizaji wa TBC Taifa, magoli namna hii technical jargons zinakuwa ni nyingi mno, lakini ni bonge la bao zuri la kutafuta la mipango. Kwako Chacha Maginga.
Asante sana, dakika hiyo inakwenda 22. Chris Mugalu kama alivyozungumzia mwalimu Kashasha, bao la tatu. Ndugu yangu Nuru Mtoto, Deogras Shio, mtakuwa mna furaha kweli kweli huko mlipo.